Dada yako akuye eh? Simama mama. Chunga dada yako akuye kule eh?
Njoo hapa. Unashinda hapa.
Ndio baba.
Baba. Tunakuya hapa watu wewe uko sasa vile mzazi wetu. Na gisi mtoto wako yuko ndio na sie tuko watoto yako. Probleme kwa ni moya papa.
Ndio.
Eske huyu mtoto wako papa ana merite kutushona sie? Hii age yetu na hii age yake anatushona, eske ana merite?
Hivi kulianzana je baba?
Merci papa, unauliza bien. Tulikuwa pale paka kivuko kama simkuvuka mtoto wako akaturushia matope. Kule kumuuliza dada, unanirushia matope jua nini? Ananishola tena kunishola ile azalau na anapita anaenda. Njoo ile papa, tunakia kukwambia probleme ya mtoto wako.
Mama. Wewe ulikutana nabo ulibashona ni kweli?
Ni kweli.
Basi kukutana nabo.
Ni kweli.
Tulikutana nabo pale, tunapishana nabo. Na wasalimia mamba kaka mjambo, banashinda kunitikia bananikenguka.
Hivi we mtoto.
Sasa mwe mnaleta maraporo ya bongo, mnakutana na mtoto anamisalimia. Mwe mnamubebea ma infraction asema alimishona.
Sasa bado papa, hivi mie na bwana bazimu ukasingizia katoto.
Eh? Hamuna bien eh?
Ona mzee, wewe uko baba yetu.
Hamuna bien? Hapana, unafanya mubaya.
Banasemaga hivi.
Angalia kwa makamo ya mtoto.
Mbele ya kupika mtoto
Ese maana yake kukutana na mwenyewe tu mubarabara. Amishoni kusipo problem.
banaongea hivi.
Eh?
Mbele ya kupika mtoto mwenzako, peleka mbele raporo wapi kwa babake.
Hapana. Huyu mtoto wangu akwake mkosefu wa adabu.
Na ukitaka nyosha mtoto mwenzako buwe kwenye babake anako.
Nasikia?
Ndio maana sisi tunakuya tukuoneshe kwa mtoto wako huyo. Atushole tu sie. Kwanza akatoto. Akafanani hata.
Alimishona kuna maprobleme na mwe.
Ndio.
Eh? Mwe mnamtafuta tu mtoto na maprobleme. Makamo ya huyu mtoto huyu ndio mwenyewe anapata kwenda nani mwe.